Jinsi unavyoweza kutumia mrejesho kwa faida yako. Jackie Rosenblum aliwahi kusema, "If one person tells you you are a horse, he is crazy. If three people tell you you are a horse, there's a conspiracy afoot. But if 10 people tell you you are a horse, it is time to buy a saddle." Akimaanisha, kama mtu mmoja akikwambia wewe ni farasi, atakuwa amechanganyikiwa. Watu watatu wakikwambia wewe ni farasi, itakuwa ni mbinu wamepanga kukufanyia. Ikiwa watu 10 watakuambia wewe ni farasi, basi hapo inabidi ukanunue vile vifaa vinavyotumika kuendeshea farasi, kwa sababu kweli utakuwa wewe ni farasi. Ili uweze kufikia kilele cha ndoto yako na uyafikie mafanikio yako, ni lazima uwe na uwezo na utayari wa kukubali kupokea mrejesho, yani feedback, toka kwa watu wengine. Mara nyingi sana kama binadamu huwa tunapenda sana kuambiwa vitu ambavyo tungependa kuvisikia na ambavyo vitatufurahisha. Labda tuseme umetoka kuongea mbele ya watu, basi pale watu watakapokuja na kuanza kukuambia, "Aisee, umeongea vizuri sana," hao ndio watu utakaowapenda zaidi. Na akitokea mtu mmoja akakwambia, mambo uliokuwa unaongea yalikuwa mazuri sana, ila ulionekana kama huongei kwa hamasa. Wakati mwingine jitahidi katika hilo, hata kama hatutaonyesha pale pale, lakini mara nyingi ndani yetu hatupendi kusikia mrejesho wa namna hiyo. Katika kuelekea mafanikio, kuna aina mbili za mrejesho ambazo zote ni za muhimu sana kwa ajili ya mafanikio yako. Moja ni mrejesho chanya, yani positive feedback. Huu unaelezea nguvu tulizonazo na maeneo ambayo kwa sasa tunafanya vizuri zaidi. Mrejesho chanya unakupa hamasa ya kuendelea kufanya mambo, unakupa ujasiri na pia unakusaidia kujua maeneo gani unatakiwa kuendelea kuyafanya. Watu wengi wako tayari kutoa aina hii ya mrejesho na watu wengi wako tayari kupokea aina hii ya mrejesho. Aina pili ya mrejesho ni mrejesho hasi, yani negative feedback. Huu ni mrejesho unaoelezea wapi tumekosea, hatujafanya vizuri na pia unaonyesha madhaifu yetu. Watu wengi hatupendi kupata mrejesho wa namna hii na watu wengi pia hawapendi kutoa mrejesho huu. Inawezekana hata wewe kuna watu wako wa karibu huwa wanakosea mara nyingi tu, ila unakosa ujasiri wa kuwakosoa kwa sababu unaogopa watachukia. Ni mara ngapi umekaa sehemu na ukasikia watu wanasema, nilijua tu, kwa jinsi alivyokuwa anaendelea lazima angefikia hapo tu, sishangae. Ila watu hao hao ukiwauliza kama walishawahi kumwambia mtu huyo, utashangaa kujua kwamba hawajawahi kumwambia hata kama kila siku walikuwa naye. Ili ufanikiwe ni lazima ukubali kukosolewa hapa na pale ili uongeze ubora wako. Na kwa sababu watu wengi huwa wako tayari kukosoa, itahitajika mara nyingine uulize wewe mwenyewe na kuwapa fursa ya kufanya hivyo kwa uhuru zaidi, ili wasiogope kuwa wakikukosoa basi utakasirika ama atakuudhi. Kwa mfano, umemaliza kufanya kitu au uko kwenye ofisi moja na mtu au ni rafiki yako, kisha akikusifia kuhusu jambo fulani, unaweza kumwambia asante sana, ila nafikiri nifanye nini ili niweze kuwa bora zaidi katika hili? Ni kitu gani natakiwa kukiboresha? Ukiwa tayari kuuliza swali hili, utashangaa jinsi utakavyopata mambo mengi ya kukusaidia. Hata hivyo, kulingana na Jack Rosenblum ni kuwa mara kadhaa tunaweza kukutana na watu zaidi ya mmoja wanatuambia jambo hilo hilo kuhusu maisha yetu. Kwa mfano, kama kuna watu kadhaa wanakuambia una kiburi, usiseme tu hawakupendi, hebu jichunguze. Kama kuna watu mara kadhaa wanakuambia unapenda kujidekeza, hebu lifanyie kazi. Kama kuna watu wengi pia walishaanza wamewahi kukuambia kuwa unakasirika kwa haraka, usilipuuze jambo hilo, lifanyie kazi. Watu wengi sana huwa wanakwama kuwa bora zaidi katika maisha yao wanapopata mrejesho wasioupenda, yani negative feedback, kwa sababu kubwa tatu. Moja ni kwamba wakikosolewa wanakata tamaa kabisa. Kuna watu baada ya kukosolewa huwa hawachukui somo la kujifunza ili wawe bora zaidi, badala yake wanakatishwa tamaa na kile walichoambiwa. Kama ni waimbaji, wakiambiwa leo uliimba nje ya sauti inayotakiwa, basi kesho wanaacha kuimba kwaya kabisa. Ili ufanikiwe ni lazima ukatae kukatishwa tamaa na mrejesho hasi. Kama bosi wako amekwambia kuna kazi hukufanya vizuri, usikate tamaa na kutaka kuacha kazi. Jiulize namna gani unaweza kufanya kwa ubora zaidi. Pili ni kuwa kuna watu ambao wanachukia watu ambao huwa wanawapa mrejesho hasi. Historia zinaonyesha kuwa viongozi wengi ambao hawana watu wa kuambia wanapofanya vibaya, ama kwa kuogopa ama kwa hofu ya kuwa wataharibu mahusiano yao, huwa wanaishia kuboronga. Katika maisha ni hivyo hivyo. Katika watu wa karibu yako lazima wawepo watu ambao wanaweza kuwa na ujasiri na uwezo wa kuambia ulipokosea na usiwachukie.
Kama umezungukwa na watu wanaokusifia tu kila siku, basi ujue utakuwa mtu wa kurudiarudia makosa mengi na makosa yale yale, na utachelewesha safari yako ya mafanikio. Siku zote katika maisha yako usijiruhusu kumchukia anayekurekebisha, badala yake chukua funzo analokupa na lifanyie kazi. Najua kuwa kuna watu ambao ni wakosoaji kila wakati, hata ukifanya zuri huwa walioni. Siwazungumzii watu wa namna hii, nawazungumzia wale ambao huwa wanakukosoa ili uweze kuwa bora zaidi katika kile unachofanya. Kila wakati utakapoonyesha kuwa unamchukia anayekupa mrejesho hasi, basi hatafanya hivyo tena, na matokeo yake utabakia kuwa mtu ambaye huwa unakosea kila siku. Sababu ya tatu ni kupuuzia unayoambiwa. Kuna watu wamepata bahati ya kuwa na watu wanaowapenda na kila wakati huwa wanawapa mrejesho kuhusiana na maeneo ya maisha yao wanayoweza kuyaboresha zaidi, lakini huwa hawazingatii kabisa, wanayapuuza. Kila wakati unapopuuza mrejesho unaopatiwa ili uboreshe eneo fulani la maisha yako, ni kwamba unajinyima nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika muda unaofuata. Na wakati fulani mtu akiona amekupa mrejesho na hufanyi kazi, ataacha kukuambia. Kila wakati ukisikia mtu amekupa mrejesho fulani katika maisha yako, kuanzia leo upokee na uwekee mkakati wa ubora ya kuwa bora zaidi katika kile kinachofanya utakapofanya mara nyingine tena. See you at the top.